Na kwa haya na mengi ambayo kwamba ni ya kitarikhi tutakuja kuyaona katika masiku ambayo kwamba yatakuja, lakini kubwa ambalo kwamba tunalishuhudia ni kwamba miezi mitakatifu hatufai kufanya mabaya, na katika miongoni mwa mabaya kupigana, kumwaga damu na kudhulumiana. Naam.
Naam. Swali la pili anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Zahra kutoka Isli. Anasema je, ni zipi fadhila za Rajab ya 10 ya 27?
Yeye ametaja specific 27.
Naam.
Tayib, unajua siku ya mwezi wa 27 ni ulama wametuwekea qiyas ya kufunga, na haikuwa ni lazima kufunga, lakini wametuwekea kiasi ya kufunga. Kwa nini? Kwa sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika lipi? Ikiwa basi itaafikiana na hiyo tarehe ya siku 26, 27 kwamba ndiyo mtumi alitoka dunia akaenda mbinguni, wingi wa kwanza, wingi wa pili, wingi wa tatu, mpaka wingi wa saba, mpaka Sidrat al-Muntaha, mpaka kumuona Mwenyezi Mungu na kurudi na kupewa zawadi ya swala tano, ambayo hii ndiyo lengo kubwa na zawadi kubwa mtume alikuja nao kutoka mbinguni, swala tano hizi ambazo leo sisi tunaziswali. Basi kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Na kumshukuru Mwenyezi Mungu, taabiri yake, maelezo yake, ama hisia zake zinaweza kukupelekea katika njia nyingi ya kumshukuru Mungu. Na katika kumshukuru Mungu kuna kufunga pia. Pia unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna funga ya kumshukuru Mungu. Kuna funga ya kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu.
Unafunga tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Maybe umepata neema, maybe Mwenyezi Mungu umetoka katika dhiki, ulikuwa na stress mingi, ulikuwa na dhiki nyingi, hamu nyingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufariji, akakuondoshia zile dhiki, ukasema wacha nimshukuru Mungu, ukaifunga siku moja kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mayahudi waliifunga siku ambayo Mtume Musa alikuwa yuko karibu kushikwa na Firaun. Mfahamu eh?
Naam.
Karibu kushikwa na Firaun na wale watu wake, karibu kumkamata. Mwenyezi Mungu akampitisha kwenye bahari, akavuka. Fa aghraqna ala firaun wa antum tanzurun, tukawaangamiza Firauni na jamaa zake. Sasa Mayahudi wasema hii kwetu ni siku kubwa sana, siku ya Ashura.
Ashura.
Siku kubwa sana. Sasa lazima tumshukuru Mungu kwa sababu mtu wetu aliokolewa. Mtume akasema, ala, kumbe mwaifunga kwa ajili ya kushukuru kwa sababu ya kuokolewa mtu wenu. Nani mtu wenu? Musa. Hata sisi ni mtu wetu. Kwa hivyo basi, kama ni kufunga kwa ajili ya kumshukuru, sisi ni haki zaidi. Jamani, kwa nini sisi tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mtume amepelekwa mbinguni akamuona Mungu na akapewa zawadi ya swala tano. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Ndio unaona kwamba kuna wengine wakaona ile hisia zao na taabiri zao ni wafunge kama vile wengine walivyofunga. Ushafahamu eh?
Naam.
Naam.
Bado aendelea kutuma hapa akisema napongeza kipindi. Ni Jafar anasema ni siku zipi zinafunga katika mwezi wa Rajab?
Kufunga mwezi wa Rajab, kwanza kuna zile siku Jumatatu na Alhamisi ambazo zipo katika kila mwezi na katika kila wiki ambayo ni sunna. Kwa hivyo iko Jumatatu ya mwezi wa Rajab na iko Alhamisi ya mwezi wa Rajab, hizo ni za kawaida utazifunga, ni sunna. Na kuna siku tatu zile ambayo kwa Mtume ametuambia kufunga siku tatu ya kila mwezi ni sunna, iwe ni Rajabu ama si Rajabu. Na pia ulama wakaongeza katika yale mazuri ambayo Muislamu atakayofanya ni kukithirisha kufunga na kumwomba Mungu. Kama tulivyosema, funga inakuepusha na mambo mengi, na ndio watu wengine wakaona wacha nifunge mwezi wote wa Rajab.
Kwa hivyo hakuna makosa kwa Muislamu kusema mimi wacha nifunge mwezi wote wa Rajab, wacha nifunge mwezi wa Rajab wote kwa sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ya kutukuza mwezi wa Rajab, kwa sababu ya kujiepusha na mengi na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Naam.
Tuko na hapa mmoja anasema yeye amesilimu juzi juzi tu hivi. Anasikiza kipindi na anapongeza ustadh, mashallah, na amekusalimia sana. Sijui ni kama labda anakujua sauti.
Na mimi pia nimemsalimia inshallah.
Naam. Anasema kwa nini Waislamu wanafunga siku nyeupe?
Kwanza, bila ya kutafuta sababu nyingi, tufunge kwa sababu Mtume ametuambia tufunge. Kufanya kitu ambacho Mtume amekuhimiza basi yatosha kuwa ni sababu, bila ya kujua kwa nini basi nyeupe. Kwa sababu mwezi umekuwa hivi, umekuwa mweupe, mwezi umenang'ara, umekamilika. Bila ya kutaka hizo sababu zote, twafunga kwa sababu Mtume ametuhimiza tufunge siku tatu katika kila mwezi. Naam.
Naam. Piga nambari 0727444454 au 0738648881. Narudia 0727444454 au 0738648881. Swali anasema ni Kiswahili hapa ni siku gani zinazofunga mwezi wa Rajab 2014? Ni nini cha kufanya siku ya 13 Rajab? Swali zafuatana.
Okay, sijaelewa swali la kwanza, lakini wacha tuangalie siku 13 ya Rajab.
Yeah.
Kwanza ni katika zile siku nyeupe, 13, 14, 15. Hizo ni siku tatu katika kila mwezi, ndio unafunga katika kila mwezi. Sasa na katika Rajab pia zimeingia.
Naam.
Naam.
Bado kuna swali nyingine kama utaweza kuelezea kwa urefu. Ni nini amali ya Rajab 17?
Kuna mambo mengi ambayo kwamba ya kitarehe yametokea hapa ndani, lakini wala sio kwamba ni kitu katika ulazima wa kufanya kitu ndani ya mwezi wa Rajab. Jambo la kwanza, mwezi wa Rajab ni mwezi mtakatifu kama nilivyosema. Muislamu hamu yake kubwa ni kujishughulisha katika toa. Hamu yake kubwa ni kumwomba Mungu, kwa sababu ameshafika mwezi wa Rajab, amfikishe katika mwezi wa Shaabani na amfikishe katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Na hii ndiyo dua ambayo kwamba tumehimizwa sana kumwomba Mungu. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Shaaban wa ballighna Ramadhan.
Na kuna swali pia alikuwa mwenye ameuliza nini dua ya mwezi wa Rajab?
Ndo hapo sasa.
Ndo hapo sasa kweli. Ushajibiwa. Tuone swali. Huyu anasema je, mtume amemuona Allah live?
Naam, Mtume amemuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala hili hatufai kuwa na shaka nalo, kwa sababu hivi Mtume atoke Maka aende mpaka Baitul Maqdis ambayo ni Palestine, atoke huko aandaliwe safari mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, aende tu akamuone Musa, Saidina Musa, aende akamuone Ibrahim. Na wakati mitume aliwakuta hapa duniani, kwa sababu alipofika Baitul Maqdis Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkusanyia mitume wote, wakawa pale, Musa, nani nani, kila mtu akawa pale. Shafahamu? Sasa ilikuwa yaweza kwamba bwana nishakusanyia hawa mitume wasalimie salimie, ndio maana yake ndio lengo. Wote walikuwa hapa, hakuwa ni kwa sababu ya kumuona Musa,